Yule ambaye atakuwa na imani ya Allah, imani iliyokuwa safi, imani iliyokuwa madhubuti, imani iliyokuwa imara, matunda ambayo atayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuyapata malipo makubwa. Atakuwa pamoja na manabii wa Allah jalla fi ula, na wale waliokuwa wakweli na wale ambao ni mashahidi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, innal ladhina amanu imanan sahiha, hakika wale ambao walioamini imani iliyokuwa safi, swadiqan, imani ambayo ni ya kweli, sio ya kubabaisha, waamilu salihat, na wakayafanya mambo yaliyokuwa mema au mazuri, kanat lahum a'la aljanna, watakuwa kwa ajili yao pepo ya juu, pepo ambayo ni ya ghali, wa afdaluha, na pepo iliyokuwa bora zaidi, manzilan muaddan lidhiyafatihim, ni sehemu ambayo iliyoandaliwa maalum kwa ajili ya ugeni wao watu hao. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao kwamba waliomwamini Allah jalla fi ula na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, watakuwa kwa ajili yao mashukio yao ni katika pepo ya Allah jalla fi ula, ambayo ni pepo ya Firdaus, pepo ambayo ni ya ghali mbele ya Allah jalla fi ula, pepo ambayo watakuwa watu wema, pepo ambayo watakuwa mashuhada, pepo ambayo watakuwa anbiyaullah, pepo ambayo watakuwa wale watu ambao wenye sifa ya kuzungumza ukweli. Hii ni Suratul Kahfi aya nambari 107. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa man yutii llaha wa rasulah, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, dawaman, kwa kudumu, bimaana milele yuko na sifa hiyo, fi adai lfaraidhi wajtinabi nawahi, katika kuyatekeleza yale ya faradhi na katika kujiepusha na makatazo ya Allah jalla fi ula. Faulaika alfudalau, watu hao ndio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhawul manzilati rafi'a, ambao watakuwa na daraja na sehemu ya juu mbele ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waman yutii llaha warasula, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume, bimaana ukayafanyia kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha ndani ya kitabu chake, na ukaweza kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza ndani ya kitabu chake, na ukaweza kuyafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuyaepuka yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza kwenye ahadithi zake. Faulaika, watu hao, maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale ambao Allah jalla fi ula amewaneemesha juu yao, minan nabiyina wasiddiqin, kutokamana na mitume wa Allah jalla fi ula na wale ambao kwamba waliokuwa wa kweli, washuhadai wasalihin, na atakuwa pamoja na mashuhada mbele ya Allah jalla fi ula na wale waliokuwa wema, wa hasuna ulaika rafika. Na ni upi urafiki mzuri ulioje kushinda urafiki huu ambao Allah jalla fi ula anatuonyesha kwa wale waliomuamini Allah na kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 69. Wapenzi katika imani, haya ni matunda, haya ni matokeo, haya ni malipo ya yule ambaye atakuwa na sifa Ya kwenda kufanya matendo mazuri, ya kwenda kumwamini Allah jalla fi ula.